Sajili mchezaji wa kizungu, mmoja kati ya wachezaji ambao sasa hivi mitandao ya kijamii amezua gumzo sana, lile bode kama Zlatan Ibrahimovic, wengine wamemuita Ronaldo ambaye kumfananisha na Cristiano Ronaldo. Mabeki wa Bongo na watahadharisha vipi kuhusiana na usajili wa mchezaji?
Kazi wanayo huyo Mwamnyeto jana tu washaanza kumtoa nani, washaanza kumtoa Kasoro, sijui ajitahidi, anatumwa sijui na Bangala aendi, sio Bangala tu, awe Dickson Job awe huyo Bangala, kwa wale kazi wanayo. Yule mzungu ye kazi yake kutupia, hana kazi nyingi yule, sijui kusema akawapindue pindue watu, kwa sababu watu wa kupindua sie tunayo. Ukimwangalia Sakho, ukimwangalia Okrah, lakini ukikaa kabisa ukimwangalia Clatous Chota Chama ambaye sasa hivi amewiva, amekuwa mbichi kabisa, kazi yake ni kubwa. Kwa hiyo Chama kazi atakazofanya, yule mzungu kazi yake ni kutupia tu. Kwa hiyo tuna hakika kabisa Simba sasa hivi kwenye hii ligi kama kutoka kwamba Simba kwa magoli ana magoli 100 basi sidhani. Kwa hiyo tunawatahadharisha mabeki wa Yanga, usajili bado haujafungwa. Kwa zile beki za jana tenga linavuja, wabadilishe mapema, tunawaambia wasije kuilaumu TFF, hawachelewi, maana sisi tunajuaga maisha yao kama mbu. Jana tumewaona wakali wa VIPB wamekaa mashavu, mikono wameweka shavuni, yote ile kwa ajili ya matokeo. Kwa hiyo yale ndio maisha yao. Kwa hiyo tunawatahadharisha maisha ya siku mbili kwa nani, kwa duniani, siku ya tatu kufa. Kwa hiyo yale ndio maisha yao, wakifurahi leo, kesho wanakufa. Kwa hiyo tunawatahadharisha, ligi hii inayokuja ni ngumu. Kwa hiyo wajipange, wajipange vizuri. Sio yule mzungu lazima afanye vitu vikubwa sana.
Wenzenu jana walipokea kipigo cha bao 2 na wageni wao. Nyinyi kesho mnacheza na St. George's kutoka Ethiopia. Mnahisi kesho na nyinyi tutategemea kama ambacho kiwakuta watani wenu wa jadi kwa siku ya jana? Na kesho kutwa mnaenda kucheza game dhidi ya Yanga, Ngao ya Hisani, mchezo wa Agosti 13. Neno lako moja kwa timu yako, unachokiona na kile ambacho kinaenda kuendelea katika siku ile.
Jana wao kufungwa ni lazima, kwa sababu tumeona hawana wanachokicheza. Unajua walikaa wanaimbaimba tu, unajua wamezoea ndugu zetu kuimbaimba. Sijui nani Bigirimana amecheza namba 6, umeangalia kabisa yule Bobosi alikuwa anafanya anavyotaka, kwa sababu sehemu ya Yanga jana iliyokufa ni mbele, katikati na nyuma. Ina maana kama hizo sehemu zimekufa ni timu lote bovu. Kwa hiyo kufungwa ilikuwa ni wajibu wao. Kwa jana walipocheza wale, kama wangetoa sare, Mungu alikuwa amewalinda sana. Kwa jinsi walivyocheza walipaswa kufungwa. Lakini kwenye kimataifa wale hawawezi. Wao wanazoeaga hapa hapa, tukicheza hapa hapa, waangalie wanafanyaje ndo wanashinda. Lakini kimataifa tunajuaga hawawezaji. Lakini sisi tunawaambia kwamba kesho tutawafundisha mpira. Tunajua wameanza wakisema kwamba wale wa Somali sijui nani, sisi tutakuja tutawaonyesha mpira. Kesho kutakuwa burudani ya aina yake. Lakini hilo jambo la kusema Simba afungwe, hilo sahau.
Basi mimi nataka waongee na mashabiki wa Simba Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ambao kwa kesho wanaisubiria kwa hamu kabisa siku ya kilele cha Simba Day. Maneno yako mawili matatu kuhusiana na tukio la kesho, unawaambia nini ambao watakuwa wanakuja uwanjani, lakini pia wale ambao watakaa nyumbani kutazama kwenye runinga?
Wajitahidi waje tu, hata wale wa kutazama naona kama wanapata hasara, kwa sababu kesho kutakuwa burudani ya aina yake, lakini tutakuja kuangalia wachezaji wetu wapya wanavyotuonyesha burudani nzuri kabisa uwanjani. Sisi leo tumeona mazoezi ya kasi, wachezaji wote wana morali. Tumeangalia kabisa kuna watu walikuwa wanapiga magoli, vichwa vya kupiga mbizi, magoli yanaingia. Kama ulikuwepo uliona pale. Kwa hiyo Simba hii ya sasa hivi ni burudani kwenda mbele. Huko wanapokaa nyumbani waache, wazime TV zao, waje hapa uwanjani. Kwa hiyo wana Simba wote kesho tujae. Kutakuwa na burudani za wasanii, wasanii rukuki watakuwa wanafanya vitu vyao hapa. Kwa hiyo tutapata bahati ya kuangalia wasanii na tutapata bahati ya kuangalia Simba yetu. Kwa hiyo Simba kesho watafanya vitu vikubwa hapa. Kwa hiyo tunachosubiria ni kesho. Unajua tunaiona kama wiki, kumbe imebakia masaa. Kwa hiyo tunaona tunachelewa, kesho haifiki haraka.
Basi na naomba nikutakia jioni njema.
Asante.
Po malizana na anko hapa kama dakika 2.
Bana, tuko na shabiki mwingine wa Simba, tuko na mzee wetu hapa, atajitambulisha jina lake, lakini kikubwa kabisa ni kuhusiana na Simba Day kesho. Mzee, kesho bana, kilele cha Simba Day. Kesho Simba mna shughuli yenu hapa kwa Mkapa. Wenzenu jana walikuwa na jambo lao likawadonea mwishoni. Maneno yako mashabiki wa Simba.
This is Simba. Nimetazama mazoezi ya Simba, nimeona mazoezi jioni ya leo. Allahu Akbar. Kwa kweli Simba inatisha. Simba inakwenda kuonyesha ukubwa wake msimu huu, inakwenda kuonyesha walimwengu kuteleza si kuanguka. Nimemtazama Okrah, Allahu Akbar.
Nimemtazama yule mzungu. Yule mzungu anagusa anaachia, anagusa anaachia, akipata nafasi anaweka. Sasa jana nimeangalia mechi ya ndugu zetu wale, pakacha linakuja, usajili bado mpaka mwezi wa tarehe 30 mwezi wa 8 mwishoni. Ni muhimu sana sasa hivi wakabadilisha, wakavunja usajili wote, wakaanza upya, maana wameshateleza na kuteleza si kuanguka. Sasa bora warekebishe huo usajili mapema kabla haijawakuta dhahama, kwa sababu naiona dhahama kubwa kubwa, naiona timu moja kwa Mkapa hapa ikila goli 10 kutoka kwa Simba, sababu Simba inatisha, Simba iko vizuri, unstoppable, unstoppable, hatukamatiki, na tumeamua kuja kuchukua vikombe vyetu vyote tulivyokuwa tumevipoteza. Sasa hivi hakuna mjadala, hakuna cha mswalia mtume wala hakuna mnadi swala ngoma. Tunataka vikombe vyote, wanataka hawataki, unstoppable. Hili ni jambo la lazima, halina mjadala. Simba tumeamua kurudi kivingine. Niwapongeze viongozi wangu wa bodi, niwapongeze watendaji wote wa klabu ya Simba wakiongozwa na Babra kwa kazi nzuri ya usajili mzuri ambao moja kwa moja mashabiki wa Simba tunatembea kifua mbele, tunafurahia, tunaridhika, tunapenda walichokifanya. Kwa hiyo mashabiki wa Simba popote ulipo, vimba, furahi, una timu nzuri, una timu bora. Tunakwenda kurejesha heshima ya Simba. Heshima ya Simba itabaki kuwa heshima ya Simba. Simba inabaki kuwa ni dude kubwa kwenye hii nchi. Hakuna dude kama Simba. Simba unstoppable, hatuzuiliki. Tunakwenda sasa kufanya mambo yetu. Ni muda wa kufurahi, ni muda wa kucheka, ni muda wa kufurahia kila tunachokifanya, kwa sababu Simba ndiyo timu kubwa Afrika Mashariki na hakuna nyingine. Na kuthibitisha hilo, brandi ya timu inapimwa kwa ukubwa wa udhamini. Simba ndio klabu iliyo na udhamini mkubwa kuliko klabu yoyote. Ndio timu inalipa mishahara mikubwa kuliko timu yoyote. Wachana na hao wa vidagaa wanao wameweka kiongozi ambaye hana uzoefu wa mpira, hajui mpira, maskini wa Mungu, wamemtwisha majukumu mazito, ameanza kuteleza mapema, mmeona wenyewe. Ameanza kuteleza mapema, kaanza kutuletea ushindani, yani beef na TFF. Wanatunisha msuli na TFF. Msimu mzima mtakuwa mnatunisha msuli na TFF, wakati sisi tunafanya yetu. Sisi tunapasua, nyie endeleeni kutunishiana msuli na pambaneni na TFF. Onyeshaneni nyie na TFF nani zaidi. Bado mnaamini kwenye yale maisha ya sisi ndio sisi, mtatufanya nini? Sisi ndio wakubwa, sisi ndio wenyewe. Haya maisha yatapitwa na wakati. Sisi tunakwenda kwa kanuni, taratibu na sheria. Haya habari ya sisi ndio sisi, hamna cha kutufanya, mtatufanya nini? Yalipitwa na wakati, na hayo ndio yamewapa vikombe 28. Sasa mnategemea kuishi maisha hayo hayo, badilikeni. Maisha yanabadilika, nini na wakati. Sasa hivi ni mambo ya kufuata kanuni. Umesimamishwa, umefungiwa, tii mamlaka. Unapata wapi kiburi cha kushindana na taasisi? Viongozi wa taasisi wamekufungia, wewe unapata kiburi cha kuonyesha mijeuri, mimi ndio fulani, mimi ndio timu yenye kuweza kubishana, ndio timu ya kibabe. Wapi maisha yao sasa hivi? Sasa hivi tuheshimu kanuni, tuheshimu sheria, tucheze mpira. Na tunajua mtaanza kuwalaumu TFF, bodi ya ligi, marefa, ni kawaida yenu. Sisi mmechukua ubingwa, tumetulia, tumesema mna timu nzuri, tumekubali matokeo, tumewapongeza, tumesema nyinyi ndio mabingwa wa nchi. Lakini tutakapoanza kuwapiga sisi mtaanza hii TFF ya Karia, TFF ya Kidau, sijui marefa, mtaanza visingizio, hatutaki. Tuendeni tukacheze mpira kwenye pitch, tupate matokeo halali. Mungu wangu, na klabu bingwa, Allahu Akbar. Oh, klabu bingwa sasa. Kwa yule nilivyowaona jana, haki ya Mungu, sijui, sitaki kusema, sijui.